Nikakununulia nguo. Ni nini sasa? Mbona unanifanyia hivi shwari?
Sitakufanyia.
Mbona unanifanyia hivi? Ni nini mbaya? Ni kuma nduko naye ghorofa.
Hapana.
Nipenyea mdomo na mimi ndo nimekulisha hapa Nairobi. Mimi ndo unanipenyea mdomo wewe mtoto.
Hapana.
Nakulisha unanipenyea mdomo. Unapigana kiburi.
Wewe msichana.
Wewe ameshalaliwa na wanaume wakubwa kubwa mpaka amejaa kiburi.
Mbona uko na kiburi hiyo? Hello, hello. Kuna watu wanakuja huku mbele. Tumengoja leo kapo tukakosa. Sasa acha niongee tu leo wasichana tupige tu story hata naweza tu ya upload hivyo, si ndio? Tupige tu story na wasichana, si ndio na?
Sio lazima.
Si lazima furugu. Na mbona wanapiga story? Acha kitu niwapigishe story pia mimi. Najua natetema. Aha. Na. Oho. Saseni. Hawaioni. Mnakaa kuchoka. Mmetoka wapi?
Kutoka kutafuta kazi na hizo sehemu za huko.
Huku nyuma ndo mmetoka kutafuta kazi. Kazi iko. Tabia mimi natafuta kazi.
Kazi hata iko.
ni ngumu kupata jamani.
Kazi haiko.
Kutoka saa 12.
Mlienda asubuhi?
6.
Mpaka saa hii.
Na tunasema hata tufike hivi.
Ni by the kazi imekuwa ngumu.
Tunasikia kunywa maji tufike hivi tuombe soda hapo kamaji.
Na muende hivi.
Ndio tuende.
Sasa mnaishi huku?
Hapo mbele tu unaenda hivi.
Mlikuwa mmefika fika. Pia mimi natembea tembea huku nami. Pia mimi natafuta kazi.
Hata si pia
Mimi nami natafuta kazi kwenu.
Hata si
Mimi nataka Mimi nataka leo Nataka leo nyinyi mnipee kazi.
tumechoka. Hata tuende tu hivi. Sisi hatuna kazi tunatafuta kazi.
Nataka tuelewane. Nataka tuelewane. Mimi Wacha nikwambie nataka tuelewane.
Tuelewane tena, bro.
Mimi naitwa Kito na okay, nafa.
Twende.
Madamu sikiza tu, sina ubaya. Wacha ni
Unasikiza nini? Sikize huyu tu.
Tusikize tu.
Wewe hujachoka na hiyo kutembea tumetembea.
Sikiza, wacha nikwambie madam, mimi naweza kusaidia. Mimi naitwa Kito
Mimi kama unaweza nisaidia kazi ndakusikiza. Kama
Sina, ndio nakwambia nisikize. Sina mwambia anisikize. Yeye anaenda mbio tu tuende tuende na wewe.
Mimi niko njaa.
Mimi sasa shida asikii, si ndio?
Hebu kuja tuende wewe chini.
Sikiza uone. Mimi unatafuta kazi?
Natafuta kazi.
So usikize kenye nakuelezea.
Sawa.
Si asikize. Mbona anakimbia kimbia?
Ongea basi haraka haraka.
Ni huyu ni nani kwako?
Huyu ni sister yangu mdogo.
Oh, wewe ni sister yake?
Sister yangu mdogo.
Sasa iko hivi.
Anaitwa Cynthia.
Mimi nataka tu mimi nafanyanga na watu na challenge kwa barabara. Tunapiga story kidogo nami na wazawadi na kitu kidogo. Mostly nafanyanga challenge za familia. Nauliza watu maswali kidogo kuhusu familia. Then from there nami na wazawadi. Huwezi jua leo labda ni siku yangu na wewe. Labda we nawe upate kitu kidogo hapa, unaona?
Familia si ni kitu personal.
Naelewa ni lakini kuna kwa familia vitu zenye haziko personal. Kuna vitu personal lakini kuna vitu zingine haziko personal. So mimi ningependa tu nijue huyu ni sister yako. Mnaishi naye?
Tunaishi na yeye.
Umeoleka?
Mimi nimeoleka, mimi niko na bwana.
Bwana bwana, na wewe?
Sijaoleka.
Hujaoleka. Unaishi wapi?
Naishi kwa sisi.
Unaishi kwa sister yako? Sisi tupige story kidogo tujuane.
Story kuhusu
Tukuite nani? Tukuite nani?
Mimi naitwa Fiona.
Na wewe?
Cynthia.
Fiona, Viola ama Viona?
Fiona.
Viona. Wewe unaitwa Cynthia. So Cynthia na Viona si tunaweza tu elewana. Okay, mimi naulizanga watu maswali. Si madamu uko na haraka sana. Bali ningependa kama tungeelewana tuulizane maswali kidogo.
Nile unaniweka na maswali zenye Kwanza ni familia, umeingia sana kwa maisha ya mtu familia.
Sijakuweka. Unajua hata mimi nikikuuliza, Mimi nikikuuliza si affect anything about your life.
Na hata hakuna cha utanipea.
Nimesema aje kama umesikia?
Takusaidia kitu kidogo.
Kitu nitaweza, ndio huyu anisikii. Huyu anisikii. Huyu ametulia anasikiza. Lakini wewe usikizi. So tukielewana tupige story kidogo, mimi usawadi na mtu kitu kidogo.
Niweke tangu hapa nisikie.
Ya, na tunaelewana tu, si eti ni kitu kibaya. Na mostly kama tu mtakubali kujibu maswali zangu. Mkijibu maswali vizuri na tuagree ile kitu yafaa tufanye, mimi naweza wazawadi. Fiona, umesema uko na mzee umeoleka?
Yes. Mimi niko na mzee.
Mko naye? Yaani mko naye mnaishi kwa nyumba sahi na yeye?
Tuko na yeye. Tunaishi kwa nyumba na yeye.
Mnaishi pia na huyo?
Lakini ameenda kazi.
Oh, ameenda kazi. So huyu mumekaa naye muda upi sahi?
Huyu ndio tumemaliza 6 months.
Oh, mmeishi kwa nyumba moja 6 months. Wazazi wako nyumbani?
Wazazi wako nyumbani Kisii.
Sasa kwa kukuoleka wazazi wanajua umeoleka.
Wazazi wanajua nimeoleka.
Oh, wewe nyumbani ni Kisii.
Nyumbani ni Kisii.
Wasichana wa Kisii wanakuanga unaona sasa wewe ni Mkisii pia?
Eh.
Salimia Wakisii hapa kwanza. Niko na kamera hapa, salimia Wakisii na piganga story na watu.
Niwasalimie.
Eh?
Wakire.
Kwa kile ni kusema nini?
Ni kusalimiana habari ya asubuhi.
Salamu.
Oh, basi salamu ya asubuhi.
Eh. Mm.
Oh. So mimi naulizanga, tupige story kidogo.
Mm.
Tuchangamke kidogo, ndawapea kila mtu 1000 1000.
Mm.
Tuko sawa?
Eh, iko sawa.
Uko sawa.
Okay, sawa.
Lakini ukuwe sure, unajua Nairobi kuna maconman.
Aya. Mimi nitakuwa sure kama tu mtajibu maswali vizuri na tuta agree hizo challenges.
Mm.
Hiyo challenges ikiuma nje, hakuna mtu ndapea.
Mm.
Tena.
Ndio sema challenges ikigo through ndo nakupea.
Mm.
Na kama challenge haiko through mimi sikupei.
Okay.
Tumeagree, si ndio?
Uko sure utatuchenga.
Mimi ndawapea. Aya, tuanze sasa. Aya, swali number 1. Saizi uko na mtoto na bwanako?
Eh, tuko na watoto.
Aya, uchumi wa Kenya nakupeleka aje?
Hata usiulize.
Hmm?
Hata usiulize, uchumi iko mbaya sana, iko kali.
Uchumi iko juu sana.
Iko juu sana.
So kama ningependa kuuliza swali lingine, how do you normally operate wewe na sister yako? Yaani mnaishi nyumba moja, one bedroom, two bedroom, ama how do you normally operate?
Operators
Okay, hiyo nyumba yenu ni one bedroom, single?
ni one bedroom.
One bedroom. So, nyinyi wewe ni kwenu namba ngapi?
Mimi ni first born.
Oh, huyu ni?
Huu ni third born. Kuna kijana alafu ndio yeye.
Alafu huyu.
Eh.
Also wewe ni mkubwa, kuna mwingine alafu aka.
Mm.
Hi Toto.
Mimi ndio mkubwa.
Poa.
How are you?
I'm fine.
You are fine, Toto.
Eh.
Kana smile. So, okay, uko na miaka ngapi?
Kwanga hivyo.
21.
21 na wewe?
Mimi niko na 31.
31 na 21. Range iko fiti. Yaani anakushindia miaka ngapi?
Mm.
10.
10, nafaa niheshimu.
Hebu kwanza muheshimu, mwambie kitu, ambie sister yako kitu kwanza before tu. Sasa umetoka kufanya ni kutafuta kazi ama?
Nilikuwa hata kwanza nilikuwa namtafutia kazi ndio at least akuwe busy, aache kukaa kwa nyumba.
Oh, ni yeye unatafutia kazi.
Niende natafutia kazi.
Eh.
Kwanza shukuru sister yako anakutafutia kazi.
Asante kwa kunitafutia kazi. Mm.
Na uweke bidii.
Ni hivyo. Asante.
Unaweka bidii ama uweki bidii kwa kazi?
Eh. Nitaweka bidii. Eh.
Ukipata kazi uweke
Bidii.
Bidii.
bidii. Watu huku nje wanakaa vibaya. Na
Mm.
Sana.
sasa hizi wanaume wanatreat wasichana vibaya sababu hawana kazi, hawana chochote.
Nilimwambia hiyo yote. Yote nilimwambia.
Sasa hii wasichana watu huku nje si kuzuri. Mwanaume anakuita, anakutumia kidogo, anakufukuza kidogo. Unaona?
Nakupea
Ni hivyo.
Mwingine anakupiga, anakufukuza.
mimba. Ay, hata ni vizuri amekutana na wewe sasa, mwambie sasa.
Eh.
Umenisikiza?
Nakusikiza.
Unajua ukimwambia anaona ni kama unamfungia hizi maneno hapa nje.
Ndio umekaa Nairobi miezi 6, si ndio?
Mwambie.
Eh.
Sasa najua wanakukatia katia, si ndio? Wengi.
Juu ni manyanga.
Wako.
Sasa wengi sasa kameiva, kazuri, kako kazuri.
Juu ni kamanyanga.
Yeah, sasa najua wanapita pita kwa DM zako pla pla. Kuna wengine wanatuma credit ya 50 bob. Hiyo ni attention wanakufuruta nayo.
Ni hivyo.
Unaona?
Kabisa.
Eh.
Ni attention wanakutaka tu. Wakutumie kidogo, wakuache kidogo, wakupee mimba, wakuache. Si ni kweli?
Ni kweli.
Eh.
Yeah. So due to that, how do mko na wazazi wenu wote wawili?
Eh, wako.
Baba na mama yako?
Wako.
Mhm.
Wewe sasa venye unakaa kwa sister yako, nini kinakufurahisha wewe na sister yako?
Mm. Sistangu ni mzuri, ananichukua poa. Si mbaya vile. Eh.
Na wewe venye unakaa na sister yako, ni nini kinakufurahisha na huyu mdogo wako?
Namfurahisha juu ananiheshimu kwanza. Niko na kabiashara kadogo ya chakula hivi kidogo, naonanga anabaki kwa nyumba, nikienda kuuza hizo chai na chapati. Nikirudi napata amenifanyia kazi. Ananiangalia watoto vizuri, anapeleka watoto shule, wanarudi.
Asumbui.
Asumbui, sijaona kitu mbaya, siwezi sema. Sijaona.
Hujaona anything bad.
Sijaona.
So uko comfortable ukiwa na yeye?
Niko comfortable nikiwa na yeye, sijaona.
Uko na watoto wangapi?
Wawili.
Uko na watoto wawili na bwanako.
Eh, na bwanangu.
So sister yako unam appreciate.
Eh.
Unaweza ambia sister yako nini?
Namwambia asante. Hata mimi pia ananichunga kama mtoto.
Haunipendi?
Anakuchunga kama mtoto.
Unipendi?
Eh, si nampenda.
Amesema naambia sister yangu asante. Juu pia mimi ananichunga kama mtoto.
Inafaa uniambie sis I love you.
Eh.
Lakini nakupenda.
Anakuchunga aje?
Si ananiambia like nisitembee tembee huku ni Nairobi.
Na wewe unataka kutembea.
Hapana.
Unajua kuna tuboi unaonaona hapo kwenu. Tuko.
Wako lakini. Eh.
Wako kwanza saizi unajua ni kienyeji, unasikia hata anaongea kama nyumbani.
So umeona anaongea kanyu. Sasa sasa nani anakukatia?
Unaona mimi accent yangu ni ya Kinairobi, nimezoea.
Mm.
Nani anakukatia sasa? Tom.
Ni wengi, Meli.
Mbona umekubali wangapi?
Sijakubali, ni mmoja tu.
Wewe umekubali.
Ni mmoja.
Wewe umekubali. Oh, pea sister yako simu aangalie kama umekubali ama
Hapana.
Hawezi kuambia.
hapana. Mupe.
Simu yenyewe ameweka password.
Sasa simu yangu sasa iko na nini?
Mupe simu. Mupe. Ndio hii, angalia. Uone, ngoja shika hivyo, shikilia. Shikilia hiyo simu. Ambie tu sister yako ukweli. Umekubali wanaume ama hujakubali wanaume Nairobi?
Hapana, sijakubali.
Kwa kweli?
Bako uko tu na kama mtu mama.
Ukweli.
Ah, wewe tuambie anakuanga na kama mtu.
Haki sina.
Naonanga tu ako kwa simu ana chat. Sasa sijui kama ako na mimi najua tu labda ni watu wenye wanamtongoza tu, ni mtu mkubwa.
Nani wanakuchatisha? Lakini 21 years wewe ni mkubwa.
Eh,
Yeye ni mkubwa, anajua yes na no.
Unaweza oleka?
naweza oleka.
Eh, unaweza oleka?
Mm.
Yeah, uko na mtoto?
Hapana, sina.
Hauna mtoto. Sasa wewe bado sasa wewe unaamini mtoto ananunuliwa, si ndio? Kwa duka.
Mm. Eh.
Unajua watoto wanabaiwanga Naivas. Sasa wewe walikununua nini? Supermarket huko kwenu kubwa inaitwaje? Ya kwenu kubwa.
Ziko Naivas, Quickmart.
Inaitwaje? Quickmart. Sasa wewe unakaa wa Quickmart.
Mm. Mimi.
Wewe ulibaiwa Quickmart hapo kwa fruits. Hapo kwa vegetables. Haya, sasa tunaendelea.
Oh, sijui.
Mm.
So uko na simu ya sister yako mdogo?
Mm.
Do you think sister yako anaweza labda anakudiscuss vibaya huko nyumbani?
Ah, hapana. Hapana, namtrust.
Unamtrust.
Mm.
So huwezi amini sister yako anaweza kuwa labda anakuongea ongea. Unaongeanga sister yako nyumbani ati oh, anipei chakula, ananitreat vibaya. Have you ever discussed your sister?
Hapana, hapana.
Hujai? Umai discuss wewe huyu kwa mama wako mzazi ama kwa watu unaiwa discuss kuhusu?
Mm. Mm-mm, kumdiscuss na mdiscussing kama ni tumeongea na yeye, nimempea advice ndio nitaongea na madhe ama bro.
Lakini sisi tunamdiscuss kwa ubaya. Unajua kuna ile mtu anakudiscuss kwa ubaya, oh, aka hata nikabaya, sijui nikajinga, kuna vitu kama hujamdiscuss vibaya.
Asimdiscuss kwa Si vibaya. Nikimdiscuss ni kitu anajua amefanya na tumeongea na
Ni ukweli.
Eh,
yeye, nimemwongelesha.
Sasa hujai mdiscuss kwa ubaya.
Labda yeye kama ameshanidiscuss vibaya.
Umai discuss sister kwa ubaya?
hapana. Ni kwa uzuri.
Haya, wewe unaongeanga na bwana yake?
Ai, hapana.
Amuongeangi?
Eh,
Mjai discuss na anything kutoka kwa nyumbani, kwa familia, labda ma aunties, labda mjai ongea kuhusu wewe.
hapana.
Sasa mimi naulizanga maswali kama hizo. Sisi tunatakanga tunyoroshe familia ikae straight, straight, straight.
Mm. Mm.
So hapo kwa kudiscuss huwa inakuwa. Umenipata?
Mm.
Na most of the families utapata wamediscuss negative, wengine wamediscuss positive. So mimi nataka tufanye hivi. I want us to make this thing very ikae smart.
Mm. Mm.
Yani very short and clear, na kila mtu aelewe mwenzake, na mtu asikuwa amediscuss mwenzake ama mtu asikuwa ameongea mwenzake vibaya.
Mm.
Do you have your phone?
Yes, I have it.
Yako iko wapi?
Iko hapa.
Hebu pea sister yako naye ashike simu yako. Umeishika?
Hapana.
Unashikanga yake?
Ah, siwezi shika sana, shika ya nini unless kama nataka kupiga ama namuomba kama niko na credit.
Tunataka tu tuone tu kama mtu anadiscussingi mwingine, kama mtu anaongeanga na mwingine mambo mabaya.
Imewekwa mbali,
Yaani kuna tu zile vitu ndogo ndogo. Kuna simu ngapi?
ni moja tu.
Oh, ni moja tu.
Mm.
Tunataka tuone venye watu wana. Hii ni simu ya sister yako mkubwa.
Mm.
Ni mzuri?
Eh, ni nzuri sana.
Eh, ni mzuri kabisa.
Afanye bidii.
Ni ya mkopa?
Ah, hiyo ni cash. Ni cash.
Ulinunua cash.
Mm.
Si yako ni ya mkopa?
Eh,
Bona nani alikuchukulia simu ya mkopa?
ni mimi mwenyewe.
Ulichukua ya mkopa?
Eh, eh, ni mingi.
Umebakisha pesa ngapi sasa? Ngapi?
17K.
17K. Kila siku unaweka ngapi?
53.
53. Haya ni kidogo.
Mm.
Tafuta 1,000 weka hapo, kaa siku ngapi? 10.
Hata 10 ni
Weka hapo saa hii 1,500 uone. Utaisahau kama ni ya mkopo. Mpaka ile siku itafungwa.
mm.
So anyway, sitaki to waste a lot of time labda ama tukua aje pia sisi tunachelewa mahali tunaenda.
Mm. Eh, juu hata nimesikia nikaa nimechoka. Mm.
Nataka tufanye tuka challenge very easy. So uko na simu ya sister yako?
Mm.
Mm.
Na wewe uko na simu ya sister yako?
Mm.
Nataka tutupitie tu hizo simu. Labda tunaweza pata kitu fishy. Labda upate huyo anaongeanga na bwanako, labda upate wewe nawe unamdiscuss vibaya. Let's keep friends and family together. Si ni kweli?
Eh.
Haya, nisaidie na hii simu. Haya, nisaidie na hii simu. So before I left here, I have to go. Nataka utake dakika 2.
Mm.
Labda uambie sister yako tu unamuappreciate, si ndio?
Mm.
Mwambie labda unashukuru kwa yale mazuri amekufanyia, labda amekutoa ushago, ako na plan nzuri na wewe, si ndio?
Mm. Mm.
Umwambie, umshukuru. At the same time umwambie kenye akikupendezi ukiishi na yeye, labda anakutreat vibaya, anakugombanisha, hataki. Mwambie sis, unanikatazanga nikae na Maina, lakini Maina unajua ananipenda.
Yaani mwambie kenye pia wakikupeleki vizuri, si ndio? Haya, wewe na wewe pia wewe appreciate sister yako, ongea naye vizuri na pia umwambie kenye wewe upendi kutoka kwake. As a family mwambiane maneno mazuri matamu. Mimi niko hapa nikimalizia, mimi nimalizie hizi vitu haraka haraka, nikuje ni warelease na mimi niende, si ndio? Nikimaliza mniite.
Sasa tukaanzaje? Niambie sasa.
Utapata tu kazi. Mungu atafungua tu njia. Sasa mimi chenye naweza kuambia, usikufe roho. Mungu wako. Na vile tulitoka, si tuliomba?
Sikufe roho. Eh.
Si Mungu akasikia maombi. Sasa usikufe roho. Mimi nakupenda kama sister yangu mdogo. Na chotu mimi nakwambia wanaume wasikucheze. Nilikwambia kaa ni mmoja unakaa na
mmoja.
Si wawili. Juu saizi nilikwambia kwa wanaume saizi ukisimamisha wanaume watatu hapa. Ukipata chance ya kupima wanaume utapata tu ni mmoja yako mzima. Ama wote wakiwa wote wakuwe na mdudu. Unaona? So kama ni mmoja unakaa na mwanaume ngapi?
Mmoja.
Mmoja. Saa zingine nikikwambia hizi vitu unaonanga ni kama mimi nakuambia vibaya. Si ati hapana. Nakwambia kwa sababu mimi kwa hii miaka niko hizo vitu zote nimepitia. Sasa naweza kuwa nakwambia unaona ni kama nakukatia starehe. Si kukatia, ni ile nakupenda. Unaona sasa ndio ilifanya mpaka nikakutoa ushago kwa mama. Nikakuleta tukae na wewe. Wewe unaona maisha yenye inaishi. Unaona vile mimi na hustle. Unaona vile tuna hustle na Baba Kevo. Unaona vile Baba Kevo anaendanga na ana struggle anatuletea tunakula. Unajua chenye nilifanya nikakutafutia hivyo kazi. Asione ni kama analisha watu wawili. Unajua kulisha tumbo mbili ni ngumu sana Nairobi. At least hata uende kazi, upate kazi, upate nyumba yako, urentishe pia uanze maisha ya Kuna siku pia utaolewa, nitakuwa nakuja na kusalamia kwako.
maisha yangu. Ni hivyo sasa.
Sasa wewe kaa tu.
Nakushukuru kwa hayo. Yenye umeniambia mazuri. Hakuna mabaya hapo.
Hakuna mabaya. Ni sawa. Hebu tumalizane na watu tuende. Mimi nasikia ni kama nasikia njaa. Hii mambo ya kusimama hapa kwa barabara. Njoo hizi nasikia ni kama nasikia njaa.
Usijali, tutafika tu nyumbani.
Sijui kama umerekodi hiyo kitu nasikika huko.
Amekuambia aje? Haya, nani anakosea mwingine? Mniambie sasa.
Hakuna.
Who is hurting the other one? Who is? Huyu anakukosea?
Hapana.
Ni nini anafanyanga haikupendezi?
Anifanyii mabaya.
Hakufanyii mabaya. Haya, huyu ni nini anafanya mbaya haikupendezi?
Ni kusahau sahau tu, ukimwambia nimesahau.
Anasahau nini?
Na kukuja kwa nyumba usiku.
Wewe unakuja usiku unakuanga wapi? Unakuanga wapi?
Kwa barabara.
Kwa barabara ukifanya nini?
Si nikisimama tu.
Wewe unasimama tu kwa barabara tu.
Naangalia Gari zenye
Unaangalia tu.
Kuja kwa nyumba usiku na kwa wenyewe.
zinapita.
Bado unahesabu gari Nairobi wewe.
Na nyumba si yangu.
Wewe umekuja juzi Nairobi bado unaangalia gari.
Mimi nalipiwa nyumba.
Haya, tangu ukuje ni gari gani umejua sasa?
Sijajua.
Gari gani? Type ya gari. Umejua Mercedes ni gani?
Sijaijua sana.
Ni gani umejua? Yenye tu unajua tu. Ni gari gani umejua?
Ni Nissan tu.
Ni Nissan tu. Wewe umejua Nissan ni gani?
Nissan si ni hii refu hivi yenye inafuata basi.
Oh, ile refu inafuata basi. Hiyo ndio Nissan. Hata hiyo sio Nissan.
Hiyo ni mbaya.
Hiyo inaitwa nganya. Huku Nairobi inaitwa nganya.
Oh, okay.
Ile inafuata basi sasa. Kuna ingine imeandikwa Super Metro. Si ndio? Hiyo ndio unasema Nissan. Ingine imeandikwa Nazigi, si ndio? Zinatokeanga huku juu. Zikienda tao, si ndio?
Eh.
Basi sio hiyo, sio Nissan. Hiyo ni yake.
Na simu zetu.
Simu zenu niko nazo. Huyu kijana anachekesha. Yeye anajua tu Nissan.
Si nimekuambia ndiye hajamaliza masiku nini? Hajamaliza masiku huku. Bado
Sasa huyu bado ni mumbichi.
Kienyeji.
Kienyeji Pro Max.
Pro Max ni mwenye at least anajua. Juu ni kienyeji.
Kienyeji sasa, kienyeji fresh.
fresh. Fresh. Pro Max ni mwenye ni kienyeji lakini kamejua.
Natoka kwa kienyeji.
Unatoka kwa kienyeji.
Atatoka tu hivi karibuni.
Mungu anakuona wewe. Sasa hii ni ya sister yako.
Eh.
Anaweza kuwa kienyeji lakini ni kabaya.
Vienyeji ndo wabaya hii Nairobi. Vienyeji ni wabaya sana.
Kabisa.
Sasa wewe weka password kwa hiyo. Tuanze na ya huyu.
Sasa
Najua wewe mwekee password.
Hujui password yangu?
Sijui.
Kwani ile siku ukituma pesa ulituma aje?
Alitumia nani pesa?
Ukienda kwa duka, oh, nilikuwekea.
Najua nagudhi huyu wa sasa amekushinda mauchusi. Usinipe attitude. Sasa tukifanyana na huyu, wewe unaenda hapa.
Mimi? Naenda na hii simu yake.
Ne, nibaki na sister yako kidogo. Tukusengenye, labda kuna mambo hataki kuongea wewe ukiwa. Unajua kuna mambo labda anaogopa na wewe ukitoka anaweza niambia peke yangu.
Hapa niko sawa?
Songa kidogo, tunataka kukusengenya kidogo. Habari yako?
Nzuri.
Wewe unasema wewe kari unajua tu ni Nissan. Na tuktuk unajua ni tuktuk.
Ni tuktuk tu.
Unajua Probox?
Probox naijua.
Unajua pia Probox?
Eh.
Probox kuna ngoja nikueleze, kuna magari, kuna Probox, kuna Nissan. Kuna Probox, kuna Nissan. Nissan sasa sio hiyo. Hiyo ni inaitwa nganya. Nissan kuna tu gari ndogo inaitwa Nissan. Hiyo ni brand. Sawa. Kuna Nissan, kuna Toyota, kuna Audi, kuna BMW, kuna Mercedes, kuna Volkswagen, kuna ziko mingi mpaka mimi naanza kusahau zingine.
Range Rover.
Range Rover. Sasa mbona hukusema hivyo? Yaani hata wewe unajua magari na unanibeba hapa ati wewe hujui magari. Unaona wewe unajua Range Rover. Wewe unataka una plan kununua gari?
Mimi sasa
Leta hii nishike. Umeweka haina password. Wewe unataka gani?
Hata Range Rover.
Unataka Range Rover. Okay, lakini wewe mwenyewe unajidhamini, si ndio? Unataka kuwa nani kwa maisha yako? Sitaka na kutreat tu vizuri ama hauko sawa na tumwambie tu saa hii.
Ananipeleka poa.
Anakupeleka poa. Okay, ni sawa. So tupita pita haraka nayo. We kuja kidogo, kuja tu. Kuja. Ngoja kwanza, ngoja. Unajua namba ya mama yenu off head kwa kichwa? Namba, aya, andika hapa namba ya. Tuanze na namba ya nani kwanza? Acha. Tuanze na namba ya nani? Tuanze na namba ya nani? Uko na boyfriend? Sikia, uko na boyfriend?
Eh.
Uko na yeye? Aya. Uko na ka boyfriend kenya yeye hatu kako. Aya, andika namba ya ka boyfriend kake. Kako sasa. Andika huko. Tuone. Anaweza fanya hivi kumbana. Andika hapo. Lakini tusimwambie, si ndio? Hiyo ni siri yangu tu na wewe. Yeye atajuaje ati wewe uko na boyfriend? Iko. Haiko, si ndio? Sasa yajua ni na boyfriend wako. Tuangalie ingine, tuangalie nani. Haya, tuende kwa WhatsApp. Haya. Hapa ndio WhatsApp. Mbona WhatsApp yake inakaa Facebook? Haya, andika hapo. Oh. Andika jina yako. Andika jina yako. Nyumbani wanakuitangaje?
Cynthia.
Cynthia.
Eh.
Jina yako ya Kikisii ni nani?
Nyanjama.
Nya?
Nyanjama.
Nyanjama. Andika Nyanjama. Nyanjama ndo wanaweza kudiscuss. Unajua Nyanjama anasumbua. Nyanjama anajama. Nyanjama ana njama. Anasumbua huko.
Ni kubwa.
Ni kubwa. Simu ni kubwa.
Ah, jina.
Oh, jina yako Nyanjama. Nyumbani wanakuitanga Nyanjama, si ndio? Hata Nyanjama. Kitu iko tu, kitu iko hata hakuna Nyanjama. Nyanjama. Acha mimi mwenyewe nitafute kenye natafuta. Nimepata tu hapo kwa Cynthia. Nime type Cynthia. Wanasema tu sasa yuko kazi, ndo najaribu kumtafutia kazi but I think atapata. Mama yako sijui ama amemsave beloved mom. Ni mama yako. Akamwambia usimwache atembee tembee, huyo mtoto nyumbani huwa anasumbua sana. Hata kuna wakati tulimpata hapo kwa kina Matayo. Kwa kina Matayo naenda kufanya nini?
Si ni kutembea tu.
Kuna wakati tumepata kwa kina Matayo wakiwa wamejifungia kwa nyumba. Mama yako ndiye anasema unajifungia kwa nyumba?
Hapana.
Na Matayo mkifanya nini?
Hakuna.
Huyu huku umejifungia. Mama anaweza danganya.
Sio wewe.
Hai, wewe unatudanganya. Kuna siku tumewapata hapo kwa kina Matayo wakiwa wamejifungia kwa nyumba na Matayo.
Unamuuliza anasema eti wanasoma. Huyo mtoto si mzuri, anasumbua sana. Huyu sitaka akasema mimi akinisumbua ni viboko, mimi siwezi mpembeleza sababu hakukuja huku kunisumbua. Ndio notice wewe unasumbua, si ndio?
Eh, na huku siwezi sumbua, ni nyumbani.
Huku hujashika rada. Sasa huku huwezi sumbua. Wewe utashika tu rada utaanza kulala nje. Sasa kama saa hizi unasikia eti unakaa kwa barabara unarudi usiku na unahesabu magari na hakuna magari unahesabu. Ni wanaume wangapi saa hii unajua kwa majina? Hapo kwenu.
Ah, sijui. Hapana.
Kuja kidogo. Huyu mtoto anasumbuanga, si ndio?
Sana.
Kwa kina Matayo alikuwa ameenda kufanya nini?
Ni Madenda alikuwa ananiambia sasa.
Eti alienda kwa kina Matayo?
Eh.
Wanajifungia kwa nyumba na kina Matayo.
Ah, hiyo mama ndo alikuwa ananiambia sasa hiyo akiwa nyumbani huko.
Wewe. Umeanza kujifungia kwa nyumba na kina Matayo?
Hapana.
Shika simu yako.
Hawezi kubali.
Lakini ndio haja wacha mimi sijaona kama mmemuongea vibaya. Lakini wewe na Matayo weka password. Matayo atakupea mimba kutoroke.
Shauri yake.
Haya, sasa wewe nawe enda pale. Huyu mtoto mnaishi naye achako sawa.
Na mimi ako sawa, sijui ni kujifanya anakaa mzuri ama sijui, lakini Hajanisumbua, ni ile tu kukaa nje, anakuja saa 3.
Lakini tangu akuja atakusumbua.
Kazi hataki kufanya. Saa zingine ni mvivu. Kusahau sahau, nakwambia oh, nimesahau, sisi nimesahau, sisi nimesahau.
Hizo tu anajifanya wewe unaona anajifanya ama anasahau?
Sasa sijui, lakini Madhe alikuwa na complain sana. Madhe alikuwa na complain sana. Sana sana alikuwa wanaume.
Kwa wanaume nyumbani.
Nyumbani tu vijana tudogo tudogo tu.
Anapita na hatua.
Ni kama kakipoa kupata kapesa ya 10 bob kangumu.
Kanararua yeye.
Anapata tu nyuma ya jikoni kama anakula kangumu. Anakula hata kangumu ya 50.
Anatandika.
Ikifika kukula yeye ameshiba.
Yeye ni bora tu amekula.
Eh, yeye bora amekula. Sasa unaona hiyo kangumu kangumu kangumu.
Anakula na Anakula na anakulana.
Anakula na anakula. Obvious. Obvious.
Anayekulisha lazima akuku.
Lazima kukule, obvious. Lakini hawezi kubali, mdomo ni kama wembe.
Huyu anapingana.
Ah, hawezi. Anapingananga tunadhani ni rika na madhe.
Haya. Haya, sasa tunataka tuone nyinyi mna discuss nini nyumbani. Kuna majina ziko hapa, unsaved number, my love mom. Uko namba ya bwana? Kuna Edwin. My beloved mom. Nataka tuende kwa hii simu utype majina zenye nitakwambia mostly kwa WhatsApp. Enda kwa WhatsApp haraka haraka utype majina zenye nakwambia tumalizane hii kitu. Mimi ni wa release. Enda kwa WhatsApp. Unaweza kwa WhatsApp?
Eh.
Andika jina kama unaitwa nani?
Mimi. Mimi naitwa Fiona.
Andika jina yako hapo kwa WhatsApp. Andika Fiona. Tuambie inakujia kwa text za nani na nani hiyo Fiona.
Fiona naona amenisave na amesave Fiona sis na emoji ya love.
Aya, okay, hizo text lazima kuna jina yako amekumention mahali.
Hebu angalia hii namba. Kuna namba hapo. Hebu nione amesave aje.
Unaijua?
Na ni kama ni namba mbili.
Ziko mbili.
Ziko mbili.
Wewe mwenyewe kwa mtaani.
Kuna hii amesave Shemko. Na hii ingine amesave Edu.
Shemko ndo nani?
Shemko ni kama ni shemeji yake.
Huyo nani bwana yako?
Eh.
Anaitwa Shemko.
Eh, amemsave Shemko.
Na anaitwa nani bwana yako?
Anaitwa Charles.
Sasa namba amesave ya bwana yako hapa.
Eh, amesave Shemko.
Nani aliiweka hapa? Ama wewe unajua ilikuwa?
Ni maybe vile tunakaa maybe anaweza kuwa namba ya Si mimi sikumpea.
Lakini sio ndio ulimpea, ndio? Nataka tuangalie.
Sikumpea.
Wewe mwenyewe enda kwa hiyo namba. Enda tu kwa hiyo namba ya Shemko hapo tu kwenye wanasema. Tuambie wanaongea nini labda. Ndio unaweza ona kuna kitu wanaongea. Tuambie wanaongea nini? Hapo kwa Shemko ama unipee ni kuangalia.
Ameiweka fingerprint, huwezi ingia.
Ameweka fingerprint.
Ameweka fingerprint kwa WhatsApp, huwezi ingia.
Acha niende hapa niweke, tulia.
Ai. Mtoto kazuri umekaa hapa.
Eh.
Simu yako kuna mahali umepiga jenga kidogo. Iwekee kidole yako hapa. Shika tu na kidole kidogo tu. Yes. Ah, sasa shika tena. Unlock wenyewe una unlock hapa. Sasa tuko mahali pabaya. Oh. Yes. Sasa mwana tena?
Cynthia.
Cynthia. Ametoa hiyo kitu.
Umetoa?
Sasa. Acha nikuangalilia. Unataka na miaka ngapi?
Kuna 21.
Unajua kitu kinaendelea kwa hii simu? Bwanako anaishi wapi?
Tunaishi naye. Mbona unauliza? Unauliza vizuri.
Upate huyu mtoto anakucheat na bwana yako unaweza fanyaje?
Sidhani.
Udhani.
Sidhani. Sidhani. Jua tu mtu wangu ni tumekaa for 3 years na muheshimu sana.
Unamheshimu.
Hajai nionyesha vituko kama hiyo.
Unaona kitu anaongea hapa? Ameuliza bwana yako unanipenda ama unanichezea tu?
Bwana.
Soma hiyo message. Umesema Shemko ni bwana yako? Amemuulizaje? Unanipenda ama unanichezea tu? Huyu Shemko akamuuliza, kwani
Kure ati nini?
We unaona ni kama mimi nakuchezea? Akamwambia, mimi siwezi jua kama unanichezea ama unanipenda, lakini usikuwe unanitumia tu bure, lakini uko na sistangu.
Nani anasema hivyo?
Huyu anamwambia usikuwe unanitumia tu bure na uko na sister yangu. Huyu akamwambia mimi nakupenda hata kuliko sister yako, sababu ningekuwa sikupendi singekukatia. Ndo naonanga masaa zingine mimi na sister yako tunashinda tukigombana kila wakati, hata reason si ati tunagombananga, reason mimi nakupenda wewe kumliko yeye. So usikuwe unanishuku baby girl, mimi nakupenda na hata ukitaka leo jioni nikuletee kaza watu ndo ujue nakupenda. Huyu akamuuliza utaniletea nini? Akamwambia we niambie unataka nini? Akamwambia niletee yogurt lakini sistangu asione.
Sasa wanaleteananga yoga na hiyo wanafanya saa ngapi jamii?
Sijui, niletee yogurt lakini sistangu asione. Akamuuliza ni
Aki Cynthia.
Akasema ndaikunywa tu kwa bedroom. Akamuuliza but nikuulize, juzi venye tulikuwa tunalala na wewe nilikuumiza ama ulikuwa unasikia vizuri? Cynthia akamwambia mimi nilikuwa nasikia vizuri, usinione mimi kama mtoto, mimi naweza kupeleka hadi asubuhi hata kuliko hiyo sister yangu. So akamuuliza kumaanisha hizi vitu umefanya fanya?
Anapeleka bwana wenyewe.
Cynthia akamwambia hizi vitu nimefanya mpaka mimi ni pro. Kwanza next time, kwanza next time ni mimi nitakuwa na
Hebu nione ni siku unasema mambo yako.
Next time ni mimi nitakuwa na kudrive. We lala tu chini uniachie kila kitu uone kama hautamwaga within 2 minutes. Unanisikiza?
Hata nashindwa kulia.
Kama hautamwaga within 2 minutes. Huyu jamaa akamuuliza, kumbe we ni professional hivyo. Imagine sister yangu yeye kazi yake tu hunilalia, hakuna kitu anafanyanga. Tunakulana tu missionary. Hata haezi nipea mautamu anichangamshe kidogo. Cynthia akamwambia nami ndo nitakuwa nakupea venye unataka, asipokuridhisha mi niko hapa, as long as nami usininyime do, but hope utanipea ile dhao ulisema utanipea ndo nishuke nywele weekend. Hii ni ya juzi, ndo nishuke nywele weekend. Akamwambia ndio nitakuwekea but
Hajashuka nywele. Hajashuka nywele.
Nitakuwekea but we nao ujue sister yako akienda Sunday church tukulane, tunajua akirudi hatarudi mapema. Akamwambia je naye?
Nimeshikanisha.
Umesikiza? Akamwambia je, mi bora niende salon Saturday, Sunday sitakunyima. Pia mi ndamdanganya naenda mahali na akienda we unipigie simu nirudi ndo tubaki kwa nyumba mimi na wewe.
Pesa ya kwenda salon.
Sasa labda anakulana na bwana.
Mimi alikuwa ananipa pesa ya hata Kabisa hata mimi nilikuwa nimuombe huyo bwanangu ndiye ampee pesa aende salon.
So anaomba wewe, anaomba
Unajua nasikia tu kama natetemeka. Aya Cynthia, inchu. Inchu iga.
Na anacheka nini? Anachekea makosa. Anachekea makosa.
Ninki okesakera?
Hakuna.
Hakuna.
Eh.
Mnaongeanga nini na baba Kevo?
Ai, hatujaiongea na yeye.
Hamjaongea na baba Kevo kabisa?
Mm.
Nani alikuwa kupe pesa ya kushuka nywele?
Hapana. Si yeye.
Msichana,
Unajua niko serious.
Sijashuka mimi.
Nani alikupa pesa ya ukoo ushuke nywele?
Hebu tuone nywele yake.
Si uliniomba nini pesa nikakwambia uongoze baba Kevo atafute pesa?
Mm.
Eh? Ushailala na baba Kevo?
Hapana.
Kwani hizi vitu ziko kwa hizi message zako ni gani?
Mnaongeanga naye nini? Mnaongeanga nini naye?
Hatujaiongea na yeye.
Hamjaiongea na hapo unamuomba yogurt.
Na hizi message na hii yenye unamwambia akuletee nini yogurt.
Mpaka
Vile unampeanga vizuri.
Hapana.
venye
Alikwambia simpeangi vizuri. Wewe ndio unajua kupeana, si ndio?
Hapana. Sijui kupeana.
Wewe mimi hata nakuchukulia kama mtoto mdogo mwenye hata hajui kitu. Kumbe hizo vitu mama alikuwa anaongea, kumbe ni ulikuwa unafanya.
Hapana.
Unajua nikaa naona pressure ina unajuanga mimi nakuanga stammerer.
Mm.
Na sitaki nikufanyie kitu mbaya. Niambie nini ulikuwa unafanya na baba Kevo?
Hapana, hatujaongea na yeye.
Niambie nini ulikuwa unafanya?
Sis, na hatujaongea.
Mjongee, hii ni nini? Hii ni macho yako. Hii ni nini?
Mm. Hatujaongea.
Unasikia mtoto anakataa wajiongea. Hii ni nini? Ona. Mpaka vile unamwambia vile mimi sijui kumpea. Vile mimi nampeanga sijui ni missionary na unakaa kwa nyumba yangu na mimi ndo nakulisha.
Hapana.
Surely.
Mm.
Hata mama akisikia vitu kama atasikia aje? Kwani hii tabia ulianza mpaka umekuja kuleta mpaka hapa kwangu? Ni damu gani uko nayo?
Hapana. Kwani mimi naweza lala na bwanako?
Na sasa hizi nini mnaongelea?
Wewe ulipata aje namba ya bwana ya huyu?
Namba hapana, hakunipea.
Hakukupea.
Mm.
Na ulipata aje namba?
Na ilipatikana aje kwa simu yako?
Mimi hiyo namba yake sina.
Una na hii ni nini? Unajua sitaki nikuweke kofi. Una hii ni nini?
Hiyo si yangu.
Hii ni nini? Wewe, hii ni nini hapa? Si yako ni nini nini?
Atanipea namba.
Wewe unajua nitakuweka. Hii ni nini? Hebu kuja kasi. Hii ni nini hapa?
Hiyo si yake.
Ni ya nani? Nipige hii namba saizi.
Eh.
Uko sure?
Mm.
Nipige. Na unajua nikipiga.
Sio yake, ni ya nani? Na unachekea makosa, si ndio?
Mm.
Huyu anajua cha anafanya, ni kiburi ndiye ako nayo. Hii ni nini? Anajua cha anafanya, si ati ajui. Anajua cha anafanya. Na ako na kiburi sana.
Hiyo namba ni ya nani wewe?
Unazalalaje na shemeji yako shwali?
Hapana.
Na wanaume wamejaa huku nje. Eh? Ni nini anakupea maana?
Hakuna.
Si unaniombanga kila kitu nakupea.
Eh.
Hata pads, si unaniombanga nakupea.
Mm.
Hata hizi manguo. Sijui niliambia kuna nguo umetumia nikaenda nikakununulia nguo.
Mm.
Ni nini sasa? Mbona unanifanyia hivi shwari?
Sijakufanyia kitu.
Mbona unanifanyia hivi? Ni nini mbaya? Ni kuma nduko nayo ya gorofa.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa mimi sasa unaniona kama mwenye nimechapa kabisa kabisa. Mimi ndo nataka kuniwekea bwana, si ndio?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wewe ndio unawekea watu mabwana, si ndio?
Mm.
Hapana. Hebu shika hii simu. Shika hii simu. Acha huyu aenda penye anaenda. Sina ya kuongea naye tena. Angalia penye unaenda. Mimi sina ya kuongea na wewe tena. Na usinifuate.
Sasa nitaenda wapi?
Usinifuate. Juu unaona kichanda fanyia kitu mbaya sana, usinifuate.
Na huku sijui sehemu yenye naweza enda.
Baki hapo. Pigie simu akuja kuchukue.
Nini kinafanyanga ulale na bwanake?
Pigie simu akuchukue.
Hakuna.
Nini kinafanyanga ulale na bwanake?
Hatujailala na bwanake.
Madam, rudi kidogo. Nini kinafanyanga ulale na bwanake?
Hakuna.
Sitaki kuumiza mtoto bure. Sitaki nimuumize bure. Sitaki mashida napitia, anajua vizuri shida napitia kwa hiyo ndoa. Anajua vizuri cha napitia kwa hiyo nyumba. Anajua tu vizuri. Na chenye anafanya hii, anajua cha anafanya. Anaona ako special, ako na kitu ya gorofa.
Super, unafanya nini na bwana yake?
Bwanake
Wewe ndo unajua kupeana style zote.
Yeye anajua kupeana style zote.
hapana.
Anajua mpaka kupanda juu. Sisi tunalala kifo cha mende. Acha enda akae na yeye, nione kama atakaa na yeye awezane na yeye. Alafu hapa namuongelesha ananipenyea mdomo. Eh? Mimi ndo ananipenyea mdomo na mimi ndo nimekulisha hapa Nairobi. Mimi ndo ananipenyea mdomo wewe mtoto.
Hapana.
Nakulisha unanipenyea mdomo. Unapigana nani?
Hapana.
Na unapigana na yeye.
Hatupigani na wewe sisi.
Unabishana na mimi nguvu, si ndio?
Nisamee.
Nikusamee nini? Nikusamee unafanya makosa. Hiki kitoto hiki, hiki kitoto hiki. Hiki.
Mm?
Wewe unapigana na mimi?
Hapana.
Oh. Oh. Unataka kupigana na mimi, si ndio?
Hapana.
Mimi unapigana na mimi.
Hapana.
Eh? Unaona kiburi? Unaona kiburi?
Wewe msichana.
Huyo ameshalaliwa na wanaume wakubwa kubwa mpaka amejaa kiburi.
Mbona uko na kiburi hiyo?
Yaani sura unaonekana tu mzuri, innocent. Hata sikuwa natarajia kitu kama hiyo. Sikuwa natarajia kitu kama hata umefanya vizuri kutusimamisha. At least nimejua chenye yako.
Wewe uongee.
Eh? Nikikuacha saa hizi uishi na mwanaume, utaishi na mwanaume?
Unalala naye?
Hapana.
Wanalala.
Wewe kusema tu hapana.
Hatulali na yeye.
Mnalala. Wacha kukataa, mnalala. Chinga hii. Kwenda huko mbwa hii. Mbwa takataka. Hata nikaa umelala na baba. Wewe.
Amekaa kwako sasa hivi miezi ngapi?
Miezi 6.
Unajua vitu zingine hata unashindwa venye unaweza ongea ama unaweza fanya.
Mimi vile nilikuwa hata sijui kama umepata maugonjwa. Napigana na mimi, unaweza pigana na mimi.
Yaani wewe msichana mtoto, hebu nikuulize. Wewe hujai washuku ukiwa kwa nyumba, hujai washuku?
Sijawahi, mimi si hata wanafanyanga hivi vitu saa ngapi? Sijawahi, hata sijai jua, hata sijai kuwa na hii akili ya kujua. Sijawahi.
Hujawahi.
Sijawahi kabisa. Sijui na hii tutuliza nini hii?
Msichana, hayuko okay?
Eh.
Mabwana ya watu unajua sasa vitu mama alikuwa anasema.
Eh.
Na nilikuwa naona kama mabwana ya watu
Ushaga alikuwa analala na mabwana za wenyewe?
Hapana.
unasikia tu watu wana complain, oh, kwa mama sijui leo alipatikana kwa nani, kwa Mogaka, sijui jana alienda sijui wapi.
Huyu.
Huyu tu. Nikaona huyu atakuja kuliwa nyumbani. Nikasema acha nimlete hapa. Eh? Nyumbani angepigwa na mabibi za watu wauliwe.
Wewe.
Mi mwenyewe nikatuma fare akuje Nairobi.
Uonge.
Kwani naweza lala na bwanake aje?
Saizi anakuja kunifanyia na unasema hujalala na bwana yangu. Na hiyo nini message ya M-Pesa ni gani? Hiyo message ni nini? Hata kwanza angalia message ya M-Pesa, hata ni kama yeye ndiye anatumiwanga pesa. Hebu angalia message zake za M-Pesa. Nateseka hapo ndio unatumiwa pesa.
Bwana loki simu.
Amekanyaga kani nini vitu zako sijui ni za nini hizo amekanyaga maharibu. Hebu angalia. Uko careless mpaka kuharibu vitu za watu. Usamewe nini? Wewe kwanza tu unafaa nini uchinjwe. Atusamewe.
My people. Hawa watu sijajua watafikishana wapi. Uko ready kuita bwanako muelewane?
Akuja hapa saa hizi.
Ama uko ready?
Niko ready. Wanataka waniambie. Si amekataa? Si unasikia anakataa? Akuja hapa saa hizi.
Ni yeye ama sio yeye?
Si yeye.
Sio yeye.
Ni yeye. Maana vile kamelambalamba mdomo kanakaa hapa innocent.
My people, wacha tukate tu hii kamera tuone kama wasipo itabidi tuite bwanaka akuje. Sina option mimi.
Na huyo bwana akikuja tunamalizana hapa, wanaenda na yeye. Mimi niende kivyangu. Waende na yeye. Mimi siwezi kula mabaki.
Sasa tuende na bwanako wapi?
Penye mnaendanga, mimi siwezi kula mabaki. Si wewe ndio nisikuli mabaki. Si uko na ya ghorofa?
Kuna namba yake? Uko na namba yake?
Enda na mpeni ya ghorofa huko, wacha mimi niko na nini level 1. Wacha nipeane nikane hii level 1 watoto.
Uko na namba yake? Siko namba ya bwanako?
Na si ako na, mwambie akupe.
Wewe muite tu, wewe ndo ungemuita.
Ah, mwambie akupe. Mimi hata mimi hata nimejaa ngori, sitaki maneno.
Madam, wewe ndo ungemuita. Wewe muite tu, kama utamuita ni sawa, pia usipomuita ni sawa.
Mimi hata sitaki maneno. Hata kwa sitaki maneno yenu nyinyi wawili sitaki.
Hivyo mimi nimesema thank you manze. Tupatane next time. Kama atamuita ni sawa, pia asipomuita ni sawa.
Sitaki maneno yenu hata kwanza nimejaa ngori.
Tupatane next time. Bye bye.
Asinifuate.
Director, kata tu.
Ama mchukue. Sitaki mambo yenu mimi.
Kata tu bro.